Mambo yanayotokea unapopiga punyeto au unapojichua. Kuna mambo ambayo yanatokea unapokuwa unapiga punyeto au unapokuwa unajichua. Tunajua siku zote kujichua humfanya mtu awe mtumwa na awe mtu wa kujihukumu. Mtu ambaye huwa ana tabia ya kujichua au kupiga punyeto, hali hii huwa inamfanya awe mtumwa na awe mtu wa kujihukumu na kujilaumu. Asilimia kubwa ya watu wanatamani kuacha kupiga punyeto, wanatamani kuacha kujichua, lakini wanashindwa namna gani wanaweza kuacha kujichua. Na kwenye kujichua, wapo watu ambao wanakuwa wanajichua, wanawake pia wanapiga punyeto kwa namna yao, lakini pia wanaume wanapiga punyeto kwa namna yao. Sasa kwa siku leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo yanatokea unapokuwa unapiga punyeto. Tunajua siku zote kupiga punyeto au kujichua humfanya mtu awe mtumwa, anakuwa mtumwa. Wapo watu wengi sana wanatamani kuacha hali ya kupiga punyeto, lakini wanajikuta wanashindwa. Wanatamani sana kuacha hali ya kufanya masturbation au kujichua, lakini wanajikuta wanashindwa. Leo nimekuletea mambo, nitakwenda kufundisha mambo ambayo yanatokea unapopiga punyeto au unapojichua, lakini pia nitakufundisha vitu ambavyo vitakusaidia uweze kuishinda roho ya kupiga punyeto au ya kujichua. Tunajua siku zote kujichua au kupiga punyeto siku zote huwa kuna kutenga mbali na mapenzi ya Mungu. Unapokuwa mtu wa kujichua au kupiga punyeto, siku zote huwa kuna kutenga mbali na mapenzi ya Mungu. Na kuna mambo ambayo ya kiroho huwa yanatokea pale unapokuwa unapiga punyeto. Wengine kupitia kujichua unaweza ukatawaliwa na mapepo, ukatawaliwa na majini pasipo kutambua. Ndio maana unakuta wakati ukitaka kuacha unashindwa, kwa sababu tayari unakuwa umetawaliwa na roho. Sasa ili uweze kushinda hii roho ya kupiga punyeto au kujichua, unahitaji nguvu za Mungu, unamhitaji Mungu ili aweze kukusaidia. Kwa sababu hii ni mojawapo pia ya uzinzi, kwa sababu unapokuwa unajichua lazima mawazo yako yanakuwa yanawaza mwanamke, ndio maana napelekea pia mpaka unajichua. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 5 na mstari wa 28, kitabu cha Mathayo 5 na mstari wa 28, neno la Mungu lasema, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Neno la Mungu lasema, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke. Maana yake ukimwangalia mwanamke ukamtazama, ukamtamani, maana yake Mungu anasema tayari umeshazini naye. Sasa kujichua pia hii ni aina mojawapo pia ya dhambi ya zinaa, kwa sababu unapokuwa unafanya hivyo unakuwa kwenye akili yako tayari unakuwa unaona kile tendo, unashiriki ile tendo, unaona kabisa umemvulia mwanamke, unaona uko kitanda na mwanamke, unaona unafanya mapenzi na mwanamke, na mwisho wa siku unajikuta unamwaga mbegu zako pale. Kwa hiyo hii hali pia ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni aina nyingine pia ya zinaa, kwa sababu Mungu anasema kumtazama tu mwanamke kwa kumtamani tayari umeshazini naye moyoni mwako. Sasa kupiga punyeto pia hii ni aina pia ya zinaa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18, neno la Mungu lasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Umeona, neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo unamhitaji Mungu ili aweze kusaidia kuishinda roho ya kupiga punyeto. Unamhitaji Mungu ili aweze kukusaidia kuishinda roho ya kupiga punyeto, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanatamani sana kuacha kupiga punyeto, lakini wanashindwa na wanajikuta wameshapiga, wameshaanguka kwenye hiyo dhambi, na wengine wanakuwa wanajilaumu, wanashindwa kujua namna gani wanaweza wakashinda roho hii ya kujichua au kupiga punyeto. Ili uweze kuishinda roho hii, unamhitaji Roho Mtakatifu aweze kukusaidia uweze kushinda. Watu wengi, nataka nikwambie, shetani anahakikisha kufanya wewe ukiwa uwe mtu wa kujilaumu, mtu wa kuumia, lakini Mungu anahitaji kutengenezea amani. Mungu hataki kumfanya mtu awe wa kujilaumu, lakini Mungu anahitaji akutengenezee amani. Kwa hiyo ukitaka kushinda roho ya kupiga punyeto, unatakiwa uenende kwa roho. Siku zote ili uweze kuishinda hii roho ya kujichua au kupiga punyeto, unatakiwa uenende kwa roho. Ukienenda kwa roho, hii itakusaidia kuweza kushinda roho ya kujichua au kupiga punyeto. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 5 na mstari wa 16, neno la Mungu lasema, Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Neno la Mungu linasema basi nasema enendeni kwa Roho. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo ukienenda kwa Roho hautaweza kabisa kuzitimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo hii ni jambo la kiroho. Unakuta kuna mwingine anatamani kuacha lakini anashindwa. Kwa hiyo ili uweze kushinda pia roho ya kupiga punyeto, unatakiwa uenende kwa Roho. Lakini pia kabla tujaendelea, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tuendelee. Kwa hiyo ukitaka kuishinda roho ya kupiga punyeto, lazima uweze kuenenda kwa Roho, lazima uweze kuenenda kwa Roho, kwa sababu ukienenda kwa Roho itakusaidia kuweza kushinda roho ya masturbation au kujichua, au wengine wanaita kujimaliza. Unaweza ukaishinda. Lazima ukubali kuenenda kwa Roho, kwa sababu ukienenda kwa Roho, kuenenda kwa Roho kuna nguvu ambayo itakusaidia uweze kuishinda. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 12, kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 12 imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hili ni jambo la kiroho. Ili uweze kuishinda roho ya kujichua ni lazima uwe na, ili uweze kuishinda roho ya kujichua ni lazima kabisa, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie aliingilie jambo hili ndio uweze kulishinda. Hii ni vita ya kiroho. Kujichua hii ni vita ya kiroho. Siku zote shetani anataka kukufanya uwe na hatia, lakini Mungu anataka kufanya uwe na amani. Siku zote shetani huwa anataka akufanye uwe na hatia, lakini Mungu wetu huwa anataka uwe na amani. Ndio maana shetani unakuta mtu akishapiga punyeto anakuwa na hatia, anakuwa anajiona hatia, anakuwa na feel guilty, anakuwa anaumia. Hiyo ndio shetani anapokuwa anakuona na kwa hali hiyo, yeye anakuwa anafurahia. Kwa hiyo shetani anachotaka ni kukuchafua moyo wako na kukuharibia maisha yako. Kwa hiyo shetani anachotaka kufanya ni kukuchafulia moyo wako, kutokujisikia vizuri, kwa sababu baada ya mtu kushiriki kujichua au kupiga punyeto, anakuwa moyoni anakosa utulivu, anakuwa anajisikia vibaya, anakuwa anaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo shetani kazi yake anakuwa anachotaka kukifanya ni kukuchafulia moyo wako, kukuharibia maisha yako. Kwa hiyo kwa siku leo tutakwenda kuambia njia ambazo zitakusaidia uweze kushinda roho ya masturbation. Je, njia gani? Watu wengi wanatamani kujua ni kwa jinsi gani wanaweza wakashinda roho ya masturbation, au wanaweza kushinda ile hali ya kujichua kwa jinsi gani? Kwa sababu watu wengi sana wanatamani kujua ni namna gani ambavyo wanaweza wakashinda hii hali ya kujichua, namna gani ambayo itakusaidia uweze kushinda hali au kuishinda roho ya kujichua. Kuna njia zipo, njia ambazo nimekuandalia kwa leo. Njia ya kwanza, kila siku jisalimishe kwa Mungu. Kila siku hakikisha unajisalimisha kwa Mungu, unaamua kumfuata Mungu, unajisalimisha kwa Mungu. Kwa kila siku jisalimishe kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mithali 3 na mstari wa 5 hadi wa 6, kitabu cha Mithali 3 na mstari wa 5 hadi wa 6 imeandikwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Umeona, na Mungu anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Maana yake moyo wako hakikisha unamkabidhi Mungu, unamtumaini yeye pekee, yeye peke yake, wala usizitegemee akili zako, mtegemee mwenyewe. Kwa hakikisha unajisalimisha kwa Mungu. Muombe Roho Mtakatifu alinde akili na mawazo yako. Unachotakiwa umuombe Roho Mtakatifu alinde akili yako na mawazo yako. Mwambie Mungu, naomba linda akili yangu, mawazo yangu. Unamwomba Roho Mtakatifu. Ukimwomba Roho Mtakatifu, ni Mungu wetu mwaminifu, anakusaidia kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unamwomba Mungu alinde akili yako na alinde akili yako na mawazo yako, alinde kabisa, kwa sababu ukimwomba Mungu atakusaidia. Ndio maana kusoma katika kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Maana yake unapokuwa unalisoma neno la Mungu, unalifuata neno la Mungu, maana yake huyo atakusaidia kuweza kushinda roho ya kupiga punyeto. Lakini jambo lingine au njia ya pili ambayo inaweza kukusaidia pia kushinda roho ya kujichua, linda macho yako na masikio yako. Linda sana macho yako na masikio yako. Linda vile vitu ambavyo unavitazama. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta baada ya kutazama picha fulani, video fulani, wanajikuta wanakwenda kufanya kujichua, kwa sababu kuna roho zinaingia. Zipo roho ambazo zinaweza zikaingia kwenye maisha yako kupitia kutazama kitu. Unaweza kutazama picha za uchi ukashangaa ile roho ya uzinzi na kuvaa.
Unaweza ukasikiliza vitu ambavyo sio vya kufaa au muziki isiyofaa, vitu ambavyo visiofaa. Baada ya muda mchache unajikuta ile roho ya uzinzi na uasherati inakuvaa. Kwa hiyo linda macho yako na masikio yako. Chagua vitu vya kutazama. Sio kila kitu ambacho unatakiwa utazame, sio kila kitu ambacho unatakiwa utazame. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kutambua, unatakiwa ujifunze kulinda macho yako. Sio kila kitu ambacho unatakiwa kukitazama, bali unatakiwa uvilinde hivyo vitu, sio kila kitu cha kutazama. Kwa hiyo hii ukifanya jambo hili litaweza kukusaidia kabisa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 6 na mstari wa 22, taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Jicho lako ukilinda macho yako, basi utakuwa na usalama. Kama umejikuta ni mtu ambao unakuwa unajikuta unaanguka kwenye masturbation, basi jifunze kulinda macho yako. Sio kila kitu ambacho unatakiwa ukitazame. Ndio maana kwenye neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 22, taa ya mwili ni jicho, taa ya mwili siku zote huwa ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Kwa hiyo jifunze, ya linda macho yako. Sio kila kitu ambacho utatakiwa utazame, sio kila kitu. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakianguka kwenye hii roho ya kupiga punyeto baada ya kutazama video fulani, na mwisho wa siku anajikuta mtu ameanguka kwenye masturbation na natamani kuacha na shindwa. Kwa hiyo hakikisha unachagua vitu vya kutazama, sio kila kitu ambacho utatakiwa utazame. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 31 na mstari wa kwanza, neno la Mungu lasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Neno la Mungu lasema, nilifanya agano na macho yangu, nilizuia macho yangu kutazama. Kwa hiyo hakikisha unalinda macho yako, kwa sababu ukilinda macho yako hii itakusaidia pia kuweza kuishinda roho ya kupiga punyeto. Kwa hiyo hakikisha pia unapata muda wa kufunga na kuomba. Hakikisha pia unapata muda wa kufunga na kuomba ili uweze kushinda hii roho ya kupiga punyeto. Basi hakikisha unapata muda wa kufunga na kuomba, kwa sababu ukipata muda wa kufunga na kuomba hii itakusaidia kabisa. Hakikisha unapata muda wa kutosha wa kufunga na kuomba, hii itakusaidia kabisa katika jina la Yesu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 17 na mstari wa 21 imeandikwa, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Unapokuwa mtu wa kuomba na kuvunja kila roho ya masturbation ambayo inafuatilia maisha yako, unavunja yale mapepo, majini yanayofuatilia, yanayotawala maisha yako, hii itakusaidia kabisa kuweza kuishinda roho ya kupiga punyeto. Kwa hiyo ukifunga, roho yako inakuwa na nguvu kuliko mwili. Unapokuwa mtu wa kufunga, roho yako siku zote unakuwa, maana yake unairuhusu iwe na nguvu kuliko mwili. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kushinda roho ya kupiga punyeto. Lakini jambo lingine, badilisha mtazamo wako kwa kupitia kusoma neno la Mungu. Kisha unabadilisha mtazamo wako kwa kupitia kusoma neno la Mungu, kwa sababu unapokuwa unasoma neno la Mungu, neno la Mungu litakusaidia kuweza kugeuza, litakusaidia kuweza kugeuza mtazamo wako. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako kwa kusoma neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 12 na mstari wa kwanza imeandikwa, kitabu cha Warumi 12 na mstari, nianzie mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Umeona Mungu anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ili usiweze kufuatisha namna ya dunia hii, ni lazima ubadilishe mtazamo wako kwa kupitia kusoma neno la Mungu. Lakini pia waone watu ambao wanaweza wakakusaidia ili uweze kushinda roho ya masturbation. Pia waone watu ambao wana uwezo wa kukusaidia, waone watu ambao wanamwamini kabisa, mtu huyu nikimshirikisha jambo hili anaweza akanisaidia kabisa. Ndio maana neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Wagalatia 6 na mstari wa 2, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Mchukuliane mizigo. Kwa hiyo ona mtu ambaye anaweza akakusaidia, akakusaidia kutoka kwenye hilo jambo hilo. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kumwona mtu ambaye ataweza kukusaidia. Ni matumaini kuna kitu ambacho umejifunza, lakini kwa wewe ambao unanisikiliza na unatamani uache roho ya masturbation, naomba unifuatishe maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamee makosa yangu yote niliyokutendea. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na cha ushindi. E Bwana Yesu, naomba unisamee, ninakukiri uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, nisaidie Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, nipe nguvu ya kuishinda roho ya masturbation, nipe nguvu ya kuishinda roho ya kupiga punyeto katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, roho ya Bwana namfunika mtu huyu ananisikia sehemu yote, namfunika kwa damu ya Yesu. Ile roho ya masturbation ni roho na inasikia, nami naiamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo imwachie mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya mwana kondoo, pokea nguvu ya kuishinda roho ya kupiga punyeto katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni matumaini kuna kitu umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe kwenye channel hii ili uendelee kujifunza zaidi na zaidi.